Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Karibu tupate kuendelea kwa pamoja. Kuna jambo ambalo nimetafakari pale. Tumekuwa katika hadithi kuhusiana na Ahimaya pamoja na mkumbuka pale Yoabu, and of course tuliweza kumalizia pale kwa kusema kwamba last week on Friday tuliweza kugusia tukajua kwamba wakati ambapo Ahimaya alifikiria kwamba atavuna kwa kwenda kwa mfalme na akaambiwa hutavuna. Utaendelea kusoma chapter hiyo, tulikuwa nasoma pale chapter 18 of 2 Samuel verse 19 kwenda mpaka 23. Utaendeleza kutoka 24, utapata kutambua kwamba nimehisi tu nipate kuendeleza. Kuna jambo ambalo nataka tujifunze tofauti, na ndiposa basi kwa yule ambaye labda alikuwa anangojea tumalizie pale, labda tutamalizia siku nyingine, lakini kuna jambo tofauti nimehisi ndani mwangu ambalo nahisi kujuza wewe, na kuna mtu ambaye huenda anapitia hali hii na nahisi tu kumjuza. Lakini kwa kumalizia tu kwamba ni kwamba kuna baadaye Ahimaya of course alikimbia mbele ya yule Mkushi na akafika pale, na alipojaribu kuelezea akawa juu amechanganyikiwa, juu aseme nini aseme nini, akaambiwa weka kando. Wakachukua huyu mwingine, kiherehere yake haikumsaidia, maana aliwekwa kando na mwishowe unaona vile alivyoaibika. Na huyu mwingine Mkushi ndiye alileta habari njema, na mfalme akapanda juu nyumbani kwa nyumba yake akaanza kuomboleza kifo cha mtoto wake. Ungelidhani kwamba atafurahi kwa sababu yule mtoto wake ambaye alikuwa anampinga ameaga, lakini kwa upande mmoja mpinzani wake alikuwa ameaga, lakini kwa upande mkuu mpaka alikuwa anasema ni heri mimi ningekufa kuliko Absalom kuaga. Mzazi ni mzazi. Kwa hivyo wakati mwingine usije ukasherehekea, ni vizuri tunahitaji hekima. Kwa hivyo basi niruhusu tu, nilikuwa nakujuza hivyo, ndio yule ambaye alikuwa pamoja nasi last week, usibaki hanging. Hivyo ndivyo ilivyofanyika. Kwa hivyo basi ni vema tumtangulize Mungu. Lakini nikaona hisi tu kuna kitu nimehisi tu zito, nikapate kuangazia kwa leo. Kwa hivyo ndiposa nikaachana na hiyo hadithi ya Himaya ili tuweze kuangazia swala hili. Naam, katika kitabu cha Mwanzo, Genesis sura yake ya 50 kuanzia mstari, niruhusu nianzie mstari wa 15 niweze kuelewa vizuri. Mwanzo sura ya 50 kuanzia mstari wa 15, tunaweza endelea mpaka mstari wa 21. Ni kifungu si kirefu sana, lakini basi nataka ndio tupate kuelewa pale habari hizi kumhusu Yusufu. Naam, na kabla tupate kuendelea zaidi pale, kama ni mara yako ya kwanza wajiunga pamoja nasi, na hisi kujuza kwamba karibu tena zaidi. Mi hapa ni Victor Mandala na nashukuru huwa tunahimizana hapa, na kama ni mara yako ya kwanza labda unasikiza kwa channel ya mwingine, kumbuka, ama kwa wherever unasikiza from, lakini kumbusha tu kwamba ukienda kwenye mtandao YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, tafuta tu Victor Mandala Himizo kwenye YouTube utapata moja kwa moja. Tafuta the latest, niko na himizo nyingi, zile ambazo ni himizo ziko na neno himizo na picha yangu pale, kwa hivyo hutakosa kupata. Na fuatilia tu, na huwa nafunza kwa misururo mara nyingi, kwa hivyo basi fuatilia tu pale, zingine ni moja moja na kadhalika. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Na kama leo nimehisi tu kuna jambo ambalo ningependa tusemezane kwa pamoja, na kabla pale pia nikukumbushe kwamba usiondoke kwenye channel hii kabla uweze kusubscribe. Saa hii tu chini ya hii video kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, hapa chini kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi VMM nashukuru kuwa pamoja nawe. Naam, katika kitabu hiki cha Mwanzo, the last chapter of Genesis, Mwanzo sura yake ya 50 mstari wake tuanzie 15. Biblia inasema hivi: baada ya kifo cha baba yao, tuongea kuhusu baba kina Yusufu na kadhalika. Baada ya kifo cha baba yao, ndugu zake Yusufu walisemezana, huenda Yusufu atatuchukia na kutulipizia mabaya yote tuliyomtendea. Mstari wa 16. Kwa hiyo wakampelekea Yusufu ujumbe wakisema, baba yako kabla hajafariki aliagiza hivi, mwambieni Yusufu kwa niaba yangu, tafadhali wasamehe ndugu zako makosa yao, mabaya na maovu yote waliokutendea. Sasa basi, tafadhali usamehe uovu tuliokutendea sisi watumishi wa Mungu wa baba yako. Sisi watumishi wa Mungu wa baba yako. Yusufu alipopata ujumbe huu alilia, kisha ndugu zake wakamjia wakainama mpaka chini mbele yake wakasema, tazama sisi tu watumishi wako. Lakini Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama mwonavyo leo. Haya, msiogope, mimi nitawapeni chakula pamoja na watoto wenu. Basi akawafariji na kusema nao vizuri. Naam, napoangalia pale, of course ni baada ya baba yao kufa, na walijua kwamba the only connecting figure ni baba yao. Na nikawa nahisi kujuza tu mtu asubuhi ya leo kwamba wakati mwingine usije ukamdharau baba yako, maana asipokuwepo utajua hujui. Hayo tutakuzungumza labda kesho, acha tuongee hayo kesho kwa kirefu zaidi. Lakini kile ambacho nahisi kujuza mtu hapa ni kwamba napoangalia katika hadithi ya Yusufu, alifika mahali katika mstari wa 20 ndio natilia uzito zaidi, maana ndugu zake walijua kwamba huyu Yusufu ni kama atalipiza kisasi, maana yule ambaye alikuwa anampenda na yule ambaye hakumkosea ni baba yetu, na baba yetu ameshaaga dunia. Kwa hivyo kuna uwezekano Yusufu, kwa sababu saizi ako kwa mamlaka, akalipiza kisasi. Lakini Yusufu napomwangalia pale, Yusufu akafika mahali akasema, nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, lakini Mungu alikusudia mema. Naongea na mtu ambaye kuna watu wamepanga njama dhidi yako, wanakusudia maovu, nia yao ni kuangamiza. Kwa sura ama kwa macho unaweza ukafikiria kwamba ni marafiki, unaweza ukadhani kwamba wanakupangia mazuri, kumbe kuna njama wamekupangia. Yaani wanafika mahali, kuna mtu ambaye amefika mahali amekupangia, anasema kuna sherehe fulani, kuja twende. Unadhani anakupenda, anapelekwa sherehe, kumbe nia yake amepanga njama uwekewe sumu uwawe. Walikusudia mabaya. Kuna watu kama wale ni ndugu zake wa kuzaliwa, walimkusudia mabaya. Ndugu wa kuzaliwa toka nitoke, tumbo moja, lakini walipanga maovu dhidi yake. Sembuse wewe ambaye ni hao ni marafiki tu. Kwa hivyo nazungumza na mtu ambaye kuna watu wamepanga njama, labda kwa sababu wewe ni kiongozi wamekupangia njama, labda kwa sababu wewe ni threat wamekupangia njama, labda kwa sababu wewe unafika mahali anaona pahala ambapo anataka kuoa, demu ambaye anataka kuoa anapenda wewe na hapendi yeye. Kwa hivyo kuna watu kwa sababu ya relationship, position ambayo ilikuwa kuwe pale kanisani yeye ndio ako nayo. Kwa hivyo kuna vitu tu kakitu tu unapata kwamba anakuchukia, huelewi kwa nini, lakini basi anakuchukia. Kwa hivyo nawe pia kwa akili yako unafikiria anakupenda, labda mnafanya kazi pamoja, labda mnahudumu kanisani pamoja, lakini ana njama. Na wacha hivyo, kuna wengine labda mnaishi nyumba moja, labda ni mke na mume, lakini kuna mmoja amechukia mwenzake. Sijui kwa, kile kinanishangaza ni kwamba kuna kifo ilitokea kuhusu mume na mke. Mume ambaye alifika mahali, mwanaume ambaye alifika mahali alikatakata mpenzi wake into pieces. I'm wondering ni hasira iliyoje, hata kama amekosea. Kumbuka, mtu anaweza kasirika kata mara moja, lakini akatakata into pieces. Ushetani ulioje huo! Naam. Kwa hivyo nazungumzia mtu ambaye kuna watu wamepanga njama dhidi yako, na zaidi sasa kuna mtu ambaye kwa sababu ana uwezo, labda ana pesa, labda ako na sei mahali fulani, labda ako in a position. Kwa hivyo ni mtu ambaye huwezi mvamia, huwezi mwataka, huwezi sema lolote. Ana uwezo kukuliko, ana pesa kukuliko. Ukienda kotini, atakushinda tu, atachukua wakili mzuri akulemee. Kwa hivyo utashindwa, na hata nani atakuamini, maana ana wafuasi wa kwake. Kwa hivyo basi ako in a position, ako pahala ambapo ako powerful na anakupangia njama. It's even worse pahala kama hapo, kwa sababu pesa nazo, uweza nao, ako powerful, mamlaka nayo na kadhalika, alafu anakupangia njama. It becomes very hard. Lakini kile ambacho najua kwamba kunaye Mungu mbinguni, ambapo basi may this be your testimony kwamba walikukusudia mabaya, lakini Mungu alikuwa amekupangia mema. Hayo mabaya ambayo amekusudia. Na asubuhi ya leo nahisi kutangazia kwamba maandiko yanasema kwamba hakuna silaha iliyofanyika kinyume nasi itakayofaulu. And no weapon fashioned against you shall prosper. Chochote kile ambacho amekusudia kinyume nawe, kinyume nasi, kinyume nami, kinyume nawe, kinyume na yeyote yule ambaye anasikiliza, hakitafaulu. Mipango yao is doomed to fail. And whatever they are planning haitafaulu dhidi ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ndio amepanga mabaya, ndio amepanga maovu kuyapanga, lakini nahisi kujuza asubuhi ya leo kwamba kile ambacho amepanga hakitafaulu. Ndugu za Yusufu walipanga, wakaunda njama ikaiva. Huenda ni mtu ambaye unamchukua kama ndugu yako, ni mtu ambaye unamchukua kama dada yako, ni mtu ambaye unamchukua kama uncle, unamchukua kama baba, kama mami na kama chochote kile. Ni mtu ambaye ako so close to you, rafiki hivi, chanda na pete. Lakini nikwambie, labda ni yeye ndiye anakupangia njama, lakini kile ambacho najua ni kwamba nothing is hidden from God.
Hakuna kitu ambacho Mungu haoni wala hajui. Mungu anajua kila kitu. Kama anajua mwisho kabla ya mwanzo, kama anajua idadi ya nywele kwa kichwa changu, basi anajua chochote kile. Mpendwa msikilizaji, Mungu anayeelewa. Unajua, nilisikia ufunuo mtu mmoja akiimba, mwimbaji tu, akasema Mungu ako na store ya makucha, anajua makucha yatoka wapi. Maana nikiangalia kucha ni ngumu, lakini hilo kucha mahali linatoka mpaka limee, sielewi. Lakini Mungu anajua. Kama Mungu anajua hayo, basi ana zaidi. Kwa hivyo basi, sijui ni lipi ambalo lakusumbua, sijui ni njama ipi imepangwa dhidi yako. Labda ni mchungaji, kuna mambo wamepanga ili wamalize kanisa, ili wakuwekelee uongo fulani, ili basi uishe. No weapon fashioned against you shall prosper. Wamepanga ndio, lakini hawatafaulu. No, hawatafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Na si kwa sababu Victor anaweza zaidi, si kwa sababu labda una uwezo zaidi, si kwa sababu una pesa nyingi ama unajulikana sana. Kwa sababu yake Mungu ambaye anaenda kupigania. Mungu hajashindwa na vita vyovyote na hataanza kushindwa leo. Kwa hiyo basi nawe pia, Mungu aliye ndani mwako, Mungu aliye ndani mwako, kama uamini, wacha niamini kwa niaba yako kwamba Mungu aliye ndani mwangu ni mkuu kuliko atawalaye ulimwengu huu, ambaye basi ni ameruhusiwa atawale. Maana hata huyo mwenye atawale ulimwengu aliumbwa na Mungu. Kwa hivyo hatashindwa na lolote huyu Mungu, hatashindwa. Kwa hivyo haijalishi ni lipi, nina amani kwamba Mungu anatupigania. Nina amani kwamba ushindi ni wetu. Maandiko yanasema kwamba we are more than conquerors in Christ Jesus. Sijui ni katika lipi. Kuna mambo imepangwa ili ndoa yako iharibiwe. Kuna mambo imepangwa ili ufutwe kazi. Kuna mambo imepangwa ili urudi chini kimaisha. Kuna mambo imepangwa ili ionekane ni heart attack, kumbe ni kifo cha kishetani. Kuna mambo imepangwa ili uweze kumalizwa. Kuna mambo imepangwa ili ufe mapema kabla ya wakati wako. Hautakufa mapema. No premature death in our lives in Jesus name. Hatutafutwa kwa sababu ya mipango na ya watu tufutwe kazi, hapana. Hatutafika mahali ndoa zetu ziharibike kwa sababu ya njama za watu, hapana. Bali Mungu anatushikilia. No weapon fashioned against us shall prosper in Jesus name. Ndio walikusudia mabaya, wamepanga kukusudia mabaya, wakijifanya kwa uso wanajifanya marafiki, kumbe wanakupangia njama, na wewe mwenyewe labda hata hujui ama uko na clue, lakini ndio walipanga maovu, lakini Mungu anabadilisha kwa wema. Mstari wa 20 tutakuwa tunapata kuendeleza hapo kesho, ni kwamba alisema nyinyi mlitaka kunitendea mabaya ama vibaya, lakini Mungu alikusudia mema kwa ajili ya sababu zako, of course, lakini Mungu alikusudia mema. Kwa hivyo yale yote ambayo alikusudia mabaya hayatafaulu, maana Mungu amekusudia mema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu azidi kwa nawe. Narudia tena. Click hapa chini tu kuna neno subscribe, click kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share. Weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Na click thumbs up inamaanisha like, click notification bell ndio kuwe notified every other time tukienda live ama tukiupload chochote, na Mungu akutende wema. Nawapenda sana kwenye himizo la leo. Hakika walikusudia mabaya, lakini Mungu anageuza yanatendeka kwa wema, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Usikate tamaa. Shalom. God bless you. I love you all. Mwah. Bye bye. Na make sure you subscribe. Eh?